Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi hii ya kusisimua yenye vingi viulizo iitwayo Njia Panda ya Kuzimu. Mwandishi katika simulizi hii ni George Iron Mosenya, na katika mirindimo hii ya sauti ni mimi Simon Boniface Piapi. 0655 72 73 25 ndo nambari yetu ya mawasiliano. Katika sehemu ya 5, kijana Mayunga ameupata upenyo na kunuia kutoroka. Baada ya kufika nje ya geti, anakosa maamuzi ya kipi afanye. Je, ni kipi kilijiri? Atafanikiwa kukamilisha zoezi lake ama atarejea katika nchi ya giza? Sasa endelea katika sehemu hii ya 7. Kukosa nauli ndo jambo ambalo liliniweka katika kigugumizi cha maamuzi. Licha ya tatizo hilo, bado sikuwa tayari kurejea katika himaya ile ya kichawi, himaya ambayo nilidhani Adela yeye amependa kuendelea kuwa hapo, ilhali anayo nafasi ya kutoroka kila uchwao. Mimi nikachukua maamuzi ambayo Adela alikuwa amekwisha nionya hapo awali, kujaribu kutoroka katika njia za kawaida kawaida. Ujanja wangu mimi ilikuwa ni kuchukua maamuzi ya kutembea kwa miguu hivyo hivyo, na patakavyopambazuka vizuri nitajaribu kuomba msaada kwa wasamaria wema waweze kunifikisha nyumbani kwetu, ama ikishindikana basi wanikabidhi katika kituo cha polisi. Niliamini kuwa hapo nitakuwa salama zaidi. Habari yangu itatangazwa na mama yangu mzazi atajitokeza kunichukua, yani sitakubali kuchukuliwa na mtu mwingine. Hicho ndo kitu ambacho nilijiahidi. Nilitembea sana hadi pakapambazuka. Pambazuko lile likaniletea maajabu ya kunifanya niwe shuhuda kwamba muda wote ule ambao mimi nilikuwa natembea, eti nilikuwa nalizunguka jengo lile lile ambalo usiku palikuwa na tamasha la muziki. Mimi nilijiona kuwa nimeenda mbali sana kwa mwendo ule, lakini nilikuwa katika kuendelea kujidanganya. Pambazuko hili likaniwezesha kuwaona watu. Ajabu ni kwamba nikiwaona ambao nawafahamu, najikuta najawa na hofu kana kwamba ningali uchi wa mnyama. Hivyo nakimbia na kujificha, kisha wakitoweka najiuliza, ilikuwaje sikujitokeza mbele yao? Ilikuwaje sikuomba msaada? Kilichotokea ni kwamba akili yangu ilichezewa, inafungwa, inafunguliwa, inafungwa, inafunguliwa. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa analifanya jambo lile kama mchezo tu. Jua nalo likaanza kuchomoza. Nikatazama katika mnara wa saa, ilikuwa ni saa 4 na dakika kadhaa asubuhi. Nikaanza kusumbuliwa na njaa kali, kiu, bila shaka ni kutokana na kule kutembea sana kulizunguka ile jengo, huku nikidhani nipo umbali wa kilomita nyingi kutoka pale. Sasa nilianza kumfuata kila mtu na kumsihi anisaidie chakula, lakini sielewi ilikuwaje, maana walikuwa wananishangaa na nikiwakaribia wananikimbia. Nikijitazama najiona niko sawa tu, nimevaa nguo zangu zote. Sielewi sasa ni kipi ambacho wao walikuwa nakiona kwangu. Hayawi hayawi, hatimaye mama mmoja, yeye hakushirikiana na wenzake kunikimbia, akasimama na kunisikiliza. Alikuwa mwanamama mtu mzima kiasi, lakini hajaugusa uzee. Akanisikiliza shida yangu. Sasa haikuwa kuhusu kufikishwa kituo cha polisi, nilimueleza kuwa nina njaa kali. Kitu kilichonistajabisha ni kwamba mwanamama yule alinieleza kuwa amekuwa akiniona eneo lile kwa siku 2 mfululizo, ninazurura tu, wakati mimi ninajiona nimekuwa pale kwa masaa kadhaa tu, kumbe ni zaidi ya masaa 40 na tangatanga. Yawezekana pia ndo maana nikawa nimekumbwa na njaa kali. Baada ya kuonyesha huruma ile, alinishika mkono na kuondoka nami. Mimi ninamfuata pasi na kuuliza ni wapi tunaelekea, hadi tukafika eneo ambalo alinieleza kuwa pale ni nyumbani kwake.
Akili yangu imejawa na ukungu na kitu pekee ninahitaji ni chakula tu. Naam. Akanipatia nguo nikabadilisha. Akanieleza kuwa ana kijana wa umri wangu, hivyo zile nguo ni za kijana wake. Kisha akanipatia chakula. Baadaye akanieleza kuwa yeye ni mjane na watoto wake wote wameenda shule, hivyo kwa wakati huo alikuwa akiishi mwenyewe tu. Nimpa pole na kumsihi kuwa anisaidie nauli japo niende nyumbani kwetu. Akaniahidi kuwa siku inayofuata nitaenda nyumbani kwetu pasi na shaka. Kwa wema aliokuwa amenitendea sikuweza kumpinga. Nyumba yake ilikuwa nzuri ya kupendeza sana. Hakika alikuwa amejipanga mama yule. Sikuishiwa hamu kuitazama na sidhani kama nilimaliza. Usiku ulipofika akanionyesha chumba ambacho ningelala ili siku ifuatayo niende nyumbani kama nilivyokuwa nimehitaji. Nilishangazwa na ukarimu wake kiasi kwamba nilijitahidi kuwa nitamsimulia mama yangu kuwa msaada niliopata kutoka kwa huyu mama ni wa kipekee sana. Nikaingia na kujifungia katika kile chumba nilichopewa na mwenyeji wangu. Baada ya muda mrefu hatimaye nilikuwa nimeingia kulala sehemu ambayo inafaa kwa ajili ya kulala. Awali hewa ilikuwa tulivu kiasi kwamba nikatambua ile ndio sababu ya mama yule kutoweka mafeni katika vyumba vile vya kulala wala sebuleni. Hivyo nililala nikiwa na bukta ya kulalia na fulana. Ndugu msikilizaji, katika hili naomba uzingatie sana. Yawezekana nawe imewahi kukukuta na haukujua nini ni tatizo. Baada ya muda hali ikaanza kubadilika taratibu. Likawa joto la wastani huku linaongezeka na kuwa joto kali. Nikaiondoa fulana yangu, nikaipata nafuu. Nikajaribu kulala na ile pensi na yenyewe nikaona inaniletea zengwe na kukosa usingizi. Nayo nikaiondoa, nikawa nimelala uchi wa mnyama. Ndugu msikilizaji, katika hili nimekueleza kwamba uwe makini. Hali kama hii ikikutokea usiku, mwite Mungu wako akusimamie. Mimi nilichukulia kuwa hali hii ilikuwa ni ya kawaida tu, kumbe nilikuwa nawekwa katika ile joto ili nivue nguo zangu kwa hiari yangu mwenyewe. Hali kama hii hutokea ambapo umetembelewa na jini mahaba ama popobawa, na wao hutumia ujuzi wa kukuamrisha uzivue nguo zako kwa hiari yako mwenyewe. Wakifika wakute upo tayari tayari. Mimi yalinikuta, wewe kwako liwe funzo. Nilipobaki mtupu nikasinzia, eti bila sababu. Nikaanza kumwota yule mama aliyenisaidia. Nikamwona akinikumbatia huku akiwa yu uchi wa mnyama. Nikawa naifurahia hali ile, joto nalo likazidi. Sioni haya kuwa yule ni mwanamke mkubwa sana kwangu jama. Nilikuwa natamani endelee kuwa karibu nami. Kumbatizi lile likanitupa katika dunia ya uzinzi. Hata hili pia sikuonekana kujali, nilikuwa nafurahia tu. Baadaye nakuja kukurupuka kutoka usingizini na kutana na harufu kali ya marashi katika kile chumba, harufu ambayo haikuwepo kabla. Na nilikuwa natokwa jasho haswa huku na hema kwa kasi. Nilitapatapa huku na kule, kisha nikalala tena hoi. Asubuhi na mapema nilimsikia yule mama akiniita. Nikavaa nguo zangu na kutoka nje hadi alipokuwa. Alinipokea kwa tabasamu mwanana, kisha akanieleza kuwa yeye alikuwa anataka kutoka. Akanipatia nauli na kunieleza kuwa nikifika nyumbani nimsalimie mama yangu. Nikaipokea ile nauli, akanifungulia mlango, nikatoka nje niweze kuondoka. E bwana, ukisikia wabaya watu wanyama wanasingiziwa ndo hii. Wakati nimetawaliwa na furaha kuwa licha ya ndoto ile ya ajabu, yule mama ametimiza ahadi yake ya kunipatia nauli na kuniruhusu kwenda nyumbani kwetu, nikafunguliwa mlango na kutoka nje. Hamadi. Nilikuwa katika ile ardhi ya kiza, na pale nilipotoka ulikuwa ni ule mlango wa maajabu ambao unaingia katika nyumba ya Malkia. Nilipotazama mkononi, nilikuwa nimeshikilia tawi la mti na haikuwa fedha kama nilivyoona hapo awali. Nilipogeuka nilisikia vicheko kutoka nyuma ya ule mlango wa ajabu. Nikabaki kutetemeka, hata sijakaa sawa kiakili. Mara Adela akiwa ametingwa na wivu wa mapenzi akanivaa na kusimama mbele yangu, anafoka kwa juhudi. Mayunga, ulienda kwa Malkia kufanya nini siku mbili zote hizi?
Yaani Mayunga ukanikimbia kule tulipotumwa, kumbe lengo lako ndio lilikuwa hili Mayunga. Ilikuwa sauti ya Adela akiniuliza kwa hasira kali huku amenikazia macho. Nilikuwa nimepigwa na bumbuazi nisijue ni kitu gani cha kujibu. Mimi mwenyewe nilikuwa nimejawa na maswali mengi yalikuwa yanatiririka kichwani kwangu. Yaani akili haikuwepo kabisa. Yaani kumbe kumwamini kote kule yule mama alikuwa ndo yule malkia wa nchi huru. Alikuwa ananizodoa tu nami nazodoleka. Na hapa nikaikumbuka ile ndoto ya ajabu nikiwa pamoja naye. Ndugu msikilizaji, ile haikuwa ndoto. Nikabaini na kujisikia vibaya sana kuwa lililotokea ndotoni ilikuwa ni kitu halisi. Adela yeye bado anafoka tu, ninamsikia lakini simuelewi. Nilitamani kusema neno, lakini kabla sijaongea lolote lile, Adela aliita jina la kitu nisichokijua kwa ishara na miruzi. Kisha yeye akaondoka zake akiwa amefura kwa hasira. Mara akatokea fisi yule yule ambaye alinibeba ile siku ya kwanza, kisha nikambamiza kwa kutumia jiwe katika kinywa chake. Sasa alikuwa amevimba kwa hasira na alikuwa anakuja uelekeo wangu. Adela alikuwa amemwamrisha nisurubu. Nikatazama kushoto na kulia, hapakuwa na silaha yoyote ya kuweza kunisaidia, si fimbo, si jiwe. Fisi akanirukia na kupitisha meno yake kwenye paja langu. Maumivu makali yakanipitia, nikapiga kelele za kuomba msaada huku nikiwa nimepagawa mno. Kama kawaida yake yule fisi, yeye hasikii lolote akishaagizwa, na huenda Adela alimtuma yule fisi makusudi kwa sababu alitambua kuwa niliwahi kumbamiza na jiwe na bado ana hasira kali juu yangu. Yule akanifuata tena na kuniangusha chini, kisha akanibamiza na kichwa chake katika mbavu zangu. Hapa sasa nikashindwa kupumua vizuri, mpenzi msikilizaji, na hata kile kilio kikakata. Lakini maumivu yenyewe yalikuwa yamesambaa mwili mzima. Yule fisi akarudi tena nyuma, kisha akanifuata kwa nguvu sana. Nikajua kuwa kwa namna yoyote ile alikuwa anakuja kunimalizia. Nikafumba macho huku nikiuma meno kwa nguvu. Licha ya kwamba nilikuwa katika nchi ile ya ajabu, bado sikuwa tayari kuyaonja mauti. Ndugu msikilizaji, kila uchwao afadhali ya jana. Mayunga amelikoroga kwa Adela na binti hataki kusikia lolote lile. Je, nani anaibuka mshindi katika vita hii dhidi ya fisi mwenye hasira aliyeruhusiwa kusurubu? Na nasi tena katika sehemu ijayo ya simulizi hii ya maisha itwayo Njia Panda ya Kuzimu. Ni maandishi adhimu ya George Iron Mosenya na anaendelea kurindima katika sauti ni mimi Simon Boniface Liapiapi. 0655727325 ndo nambari yetu ya mawasiliano. Asante.